Kwa lugha ya ishara ni David Agondoa. Taarifa kamili. Ruth Chepng'etich amevunja rekodi ya dunia ya marathon baada ya kushinda makala ya mwaka huu ya Chicago. Chepng'etich aliandikisha rekodi mpya ya muda wa saa 2 na dakika 9 na sekunde 56 na kuvunja rekodi ya Tigist Assefa wa Ethiopia.
Should make it under 2 hours and 10 minutes.
Rekodi ya dunia ya marathon kwa wanawake imerejea Kenya kwa mara nyingine kutoka Ethiopia. Ruth Chepng'etich amefuata nyayo zake mshikilizi wa rekodi ya dunia ya wanaume hayati Kelvin Kiptum kuvunja rekodi ya wanawake katika Chicago Marathon, kitu alichokifanya Kiptum mwaka 2023. Chepng'etich mwenye umri wa miaka 30 alihitaji muda saa 2 dakika 9 na sekunde 56 kuvunja rekodi ya Tigist Assefa wa Ethiopia.
World-class marathon field. She's going to beat the field, rest of the field by.
Sutume Assefa wa Ethiopia alimaliza wa pili kwa muda saa 2 dakika 17 na sekunde 32, huku Mkenya Irene Cheptai akiambulia nafasi ya tatu kwa muda saa 2 dakika 17 na sekunde 52.
I think we have not got the official time.
This world record I'm dedicating to Kelvin Kiptum because maybe he could have defended his title again, maybe world record, and this is the world record. He has come back to Kenya.
Kwa upande wa wanaume, Mkenya John Korir aling'aa kwa muda saa 2 dakika 2 na sekunde 43. Huseidin Mohamed Esa wa Ethiopia alikuwa wa pili kwa muda saa 2 dakika 4 na sekunde 39. Naye Mkenya Amos Kipruto aliridhika na nambari 3 kwa muda saa 2 dakika 4 na sekunde 50.
Today I was thinking about Kiptum and I say if the last year Kiptum make to run 2:01, why not me? So I had to believe myself and try to do my best.
Joshua Makori, NTV.